Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni video ambayo inaonyesha Hamisa Mobetto bwana akiwa anaingia hapa na Juma Lokole anasema kwamba kwa haraka haraka alitaka kumfananisha Hamisa na Zailisa. Alijua ni Zailisa kabadilisha nguo. Sema kwamba Hamisa anataka kufanana sana na Zailisa ise. Nilijua ni Zailisa ndo kabadili nguo. Huyu akasema kwamba nikajua Noeli, anasema nilitaka kushangaa tangu lini Noeli atembee kama Van Damme. Huyu akasema kwamba Zailisa akapendeza kuliko wote ukumbini. Anasema kwamba kamzidi hadi Hamisa mwenyewe. Zailisa hadi hana mpinzani hadi sasa hivi kwenye swala la nguo. Anasema kwamba kafunika hadi bi harusi wetu mwe. Jiwe walilolikataa waashi ndio limekuwa jiwe kula pembeni. Yakasema kwamba mtaongea maneno yote leo. Anasema kwamba akasimamisha jiji Hamisa wetu. Hamisa akajua kuwanyamazisha wambea. Kiufupi hii haijawahi kutokea. Yakasema kwamba she looks so happy. Yakasema kwamba tuna waarifu kuwa mechi ya Simba imeghairishwa ili kupisha tukio la harusi ya bwana harusi Yanga Aziz Ki. Anasema kwamba na bibi harusi Simba Hamisa. Anasema kwamba asanteni sana. Kwa sababu kwamba ukisikia Mungu anaandaa meza mbele ya watesi ndo hii sasa. Hamisa umetuheshimisha mashabiki zako mama. Yakasa kwamba Aziz Ki anacheka jamani, kafurahi mno. Yakasa kwamba Hamisa wani Tanzania wani Mobetto. Yakasa kwamba kapendeza sana, amependeza kweli kweli. Anasema kwamba mniombee na mimi niolewe, nitoe kadi jamani, au amtaki. Au yakasa kwamba msifedheke. Anasema kwamba huu mwaka, anasema kwamba wote mtaolewa mnaotaka ndoa. Yakasa pia kwamba kaweza sana jamani, raha naona mimi. Yakasa kwamba kweli Mungu Bwana atoke kijijini kwenu. Kaa Hamisa, ingelikuwa riziki wanatoa familia ya WCB usingepata maisha yako yote. Huyu akasema kwamba dada anajua kukomesha kwa kupendeza. Du, hata Jux bwana na Priscilla haijanoga kama hii. Kapendeza Tanzania One. Kasa kwamba Zailisa kapita mle mle kwa Hamisa. Hamisa ameweza isena, ameweza tena. Mungu amsimamie huyo awe mke wake wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amsimamie huyo awe mme wake, okay, wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amejibu kwa wakati. Diamond Platnumz na familia yake walijua kumdhalilisha sana. Hongera sana Hamisa. Yakasa kwamba Juma Lokole, jikusanyeni muangalie kipindi kama wengine tu, maana hamna. Huyu akaja akasema pia kwamba koma Hamisa ni Hamisa tu. Yakasa kwamba Juma leo unatapatapa jamani, au ndo degedege ya ukubwani nini? Insta imekodiwa kwa muda wa siku 3, ni Hamisa tu, piga kelele yake wewe. Au akaja akasema pia kwamba Insta leo imekodiwa kwa muda wa siku 3. Anasema kwamba Hamisa ni hadi kieleweke. Huyu akaja akasema Wasafi watatafuta namna ya kuzima hii kitu kama nawaona vile. Huyu akaja akasema kwamba sisi kama mashabiki tumefurahi sana ise. Mungu amsimamie tu. Anasema kwamba na Aziz Ki awe ndo mume wake wa mwisho, wa mwanzo na mwisho. Anasema kwamba Mungu amejibu kwa wakati. Diamond na familia yake walijua kumdhalilisha sana Hamisa. Hongera sana ise. Anasema huyu Mungu huyu jamani, Mungu hongera sana Hamisa, ikawe heri maadui zako wote wamemuona Mungu wako. Huyu akasema pia kwamba yani ukiwa hauna bando bwana, leo ukichelewa tu unakuta Hamisa kaolewa na kashazaa na watoto juu. Huyu akaja akasema pia kwamba ukisikia star anaolewa ndio inatakiwa iwe hivi sasa. Kwa sababu kwamba kwa kweli Hamisa hongera zako bwana, hadi wivu yani. Kwa sababu kwamba nchi hii hatatokea mdada wa kuisimamisha nchi kwa jambo lake katika kizazi hiki. Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Yeye akaja akasema pia kwamba Hamisa ni mmoja tu. Anasema kwamba na uzuri unachangia. Yeye akaja akasema kwamba mmekomesha. Yeye akasema pia kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana ise. Asipende unafiki jamani, hili jambo ni kubwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ndo haya. Huyu akaja akasema mambo ni elelelelele. Huyu akasema pia kwamba kumekucha. Mimi nilijua tu hii shughuli haitakuwa ya hivi hivi. Huyu akaja akasema macho yote yako kwa Hamisa right now. Sema kwamba salute to the queen. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba nilisema mimi. Anasema hii shughuli lazima iwe ya moto. Huyu akaja akasema kwamba bwana, wote nishawaona. Anasema kwamba kiukweli hii shughuli ni ya moto. Yakasema pia kwamba kila mtu leo anaangalia tu kuhusiana na hii shughuli. Huyu akasema kwamba haya ndo mambo niliyokuwa nayataka. God's time is the best. Congratulations to her. Huyu akaja akasema kwamba komesha kudadeki wabaya wako wote leo wakuposti Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba Mungu alisema subiri. Anasema kwamba Mungu alisema subiri, tuwe tunaelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa mama umejua kunyosha. Umesemwa sana, leo hii kila mtu anakusifia. Vipipi vitamu vipo. Anasema kwamba nogesha penzi usikae kizembe, mtoto wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini hii shughuli ni ya moto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje leo mtaongea yote. Mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema leo tutakoma jamani, tutasema kila kitu. Leo mchawi ni bando tu. Yakasema pia kwamba kumeanza kunoga. Kwa sababu kwamba leo waja ni kuweka mabando ya kutosha tu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, hongera sana kwako baby girl Hamisa Mobetto, Allahumma barik. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli leo AZIZ Ki anaoa, kweli leo Hamisa anaolewa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, anasema kwamba hii shughuli jamani, akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kama hapa tumepigwa jamani.